Bongo Trendy TV.
Yule Salma yuko wapi sasa hivi?
Hizo za ndani hizo.
Salma yuko wapi? Hajajinyonga kweli?
Blaza. Simba. Simba ngope ngope ujue. Simba sio muongo. Alimwambia, alipiga simu. Tale. Sasa Tale, naomba yule Hawa nitarejea aende India. Bajeti yake peke yake, mchukue yeye, mama yake na wewe meneja wangu, kwa sababu wale hawajazoea dola dola, watatapeliwa na Wahindi wale. Tale mchukue yeye, mama yake na mtoto. Bei gani? Diamond amelipa dola 400,000.
Tunazungumzia milioni 100 na ushare.
Bro. So 100, zaidi ya 100 hiyo. Zaidi ya 100, tusiongee hapa, itakuwa hatari, itakuwa aibu hapa. Zaidi ya 100 hiyo, hela nyingi hiyo.
Sawa, sasa sema hizo hujajibu swali langu. Yule Salma Lomza Diamond yuko wapi?
No comment.
Au kasajinyonga?
No comment, hatujui wapi. Watu ni wengi sana. Watu ni wengi sana. Watu ni wengi, maisha ni mengi. Kwa Simba haongopei. Baada ya hapo ameenda kule, tarejea. Kafanyiwa utaratibu wote. Wote. Hivi duniani ni nani alomkumbuka ex wake? Duniani.
Zaidi ya Simba. Kila mtu anakumbukaga bwana.
Historia. Kila siku anaandika historia Diamond. Kila siku. Kila siku. Ni msanii gani alomsaidia, ni msanii gani alomsaidia msanii wa zamani kununua gari? Mzee Ngurumo.
Wakati Diamond kibunda hakijasimama sana unajua.
Baba kutoa sio hela. Nafsi tu.
Kiamua.
Diamond kipindi hicho akaunti ile ilikuwa kama ina B2. B2. Achana na sasa hivi. Achana na sasa hivi.
Sasa ni bei ngapi?
Haisomi. Sasa hiyo inafikia tu maandishi hasomi.
Ya nyingi yani. Yesabiki.
Diamond anavua koti. Kwani koti kwa kuna dola 400, dola 500. Ukiiba kuchukua hata habari. Uaminifu wako tu. Hata wazi. Mama yangu nakwambia mtu yote karibu Diamond.
Dola 400, dola 500 je ni laki, dola 500 milioni 1 na laki 2.
Baba, hizo ziko kwenye koti tu ni kama hela za maji. Ukifua nguo nini unaweka kwenye maji.
Kwa hiyo
Yaani pale nyumbani kwake. Yule dada wa kazi wa Diamond ananema.
neno ni nyali ya
Sema ni mwaminifu, wasikia kaka dola buku hii, kaka dola 2000, kaka dola 4000, kisha sahau. Wewe mtu katoa zawadi ya gari kama 8 7 au dola 1000.
milioni 2 sio na pumbavu hiyo.
Sasa si umaskini huo? Namtia njaa Diamond. Diamond sio mtu wa njaa bana wewe. Sio mtu wa njaa.
Jana tulienda kwa bwana Juma Jux, lakini kuna watu walichukulia tofauti. Ni bwana baada ya Harmonize kuposti tangazo lake la Afro Caravan East, Jux ni miongoni mwa wasanii ambao walitajwa pale, lakini Jux aliweza kumcrush kwamba vipi bwana, uongozi wangu haufahamu hivi na vile hivi na vile, naomba ufute ile tangazo. Na bwana X ulikuwepo pale, kuna chochote ambacho pengine ulikuwa unakisikia sikia bwana Jux kwa maini
Tunamfunza tu kwa sababu sio mpinzani wetu, ni msanii wetu na tumemtoa sisi bwana mdogo na hajakizi vigezo vya kuwa mpinzani. Kisa unaongea. Mpinzani wa kweli ni Ali, sababu hatuja kumsaidia sisi Ali. Lakini yule ni kijana wetu, tunampa njia ya kutokea, tunamsihi tu na tunamkumbusha kwenye maagizo tuliyompa sisi, hatukumfunza uongo. Aache uongo, aache katoka to. Tumemfunza afanye kazi, atembelee kazi yake, atembelee maagizo aliyopewa na Diamond kwamba muziki ni huu, pita njia hizi hizi na hizi. Aache uongo. Uongo Diamond hajamfundisha. Sasa akiwa muongo anatuumiza sisi tulomtoa. Unajua mzazi ni mzazi tu. Hata kama akiwa chizi. Ndo mzazi wako. Sisi ndio wazazi wake. Atuheshimu, atudharau, sisi ndio wazazi wake. Laana yangu mimi yeye inamfika. Yeye anajua.
na Isa?
Mimi yangu inamfika. Na ndio maana ameniblock. Ndio maana kama ameniblock. Simoni
Bwana Harmonize amekublock Isa.
ameniblock.
Ile ya Jux ni kwamba alijaribu kumrekebisha Harmonize Jux.
Jux ni Mnyamwezi na Jux ni mmoja na mwanangu ambaye tumekaa sasa duniani. Unajua ukiwa na passport, ukiwa umeshawahi kusafiri, hauwezi kuwa sawa na akili sawa na mtu ambaye hajawahi kusafiri. Kwa hiyo Jux ni Mnyamwezi na ndio maana akamuelewesha. Namba ya meneja chukua hiyo hapo, elewa. Sasa hiyo wewe acha uongo, acha kujiongeza. Huwezi kuziba riziki ya mtu au show za mtu. Umeshachunda. Kama umeshinda kwa maintain watu ambao wamejitoa kikina Mwijaku, kikina Chibaba. Hata vocha wapi? Roho mbaya.
Za ndani kwamba Harmonize alikuwa wapi hela haja?
Roho mbaya. Watu wanaposti mabando yao. Watu hata watoi. Hata watu watangazi kama ni watu wangu. Watu wako hata waheshimishi. Roho mbaya hiyo. Watu wako wa karibu wanakaa vyumba vya 50,000, 40,000. Sisi tunajua. Watu wake wa karibu wale anaotembea nao wanakaa store. Unajua maana store? Ndoo, viatu, godoro, umo umo ndo store. Sasa unakaa store unaongea nini bana? Sisi hatujamfunza hivyo. Ni msanii wetu, kijana wetu, sio mpinzani wetu. Tunamuongoza aache uongo. Uongo sio mzuri. Huu uongo unamharibu. Hizi kazi za muziki ziko wazi. Sawa, unaona kama show ya Diamond akutangaza, Diamond alitangaza. Show mmeiona. Ingia YouTube hapo. Hatari.
Moto.
Kimya. Juzi Zuchu katoa gari kwa meneja wake.
BMW.
Niambie ni msanii gani wa kike Bongo kutoa gari kwa meneja wake? Nitajie basi, nataka kuondoka.
Hamna. Sema Zuchu ana kibunda sasa hivi.
Za ndani.
Zuchu anampunga kweli kweli.
Za ndani.
Na harusi iko.
Za ndani hizo nakupa saizi. Za ndani.
Tunaoa.
Za ndani. Tarehe 14 ndio nasimama.
Watu lazima watikisike.
Ushakusikia show ya Jumatatu?
Ndio inaanza kwa Zuchu.
Ushakusikia kuna harusi Jumatatu?
Hapana.
Ushakusikia kuna maajabu Jumatatu?
Hapana. Ni work day, siku ngumu.
Za ndani. Za ndani.
Kabisa. Jambo letu liko pale pale.
Za ndani. Simba yupo karudi hapa.
Kimya kimya.
Simba yupo karudi kimya kimya. Tajiri sasa hivi kachoka tena mambo ya snap sio nini kachoka. Sio mambo sio niko na demu kachoka sasa hivi. Tajiri kachoka sasa hivi.
Hiyo inaongea.
Sasa mambo hapa ISSA Azam, anafanya sijui Romi, anafanya Baba Levo, anafanya Mboso, anafanya Lava Lava, anafanya Rayvanny, anafanya Kundalini, naye afanya tena. Kachoka tajiri sasa hivi. Anawaangalia tu. Vijana, tufanyeje hapa? Tuweke mzigo sehemu gani? Tuongeze wapi?
Za ndani
Tumsaidie nani? Tumsaidie nani hapa? Mwenye shida. Nani ana njaa hapa? Mimi anaambia Issa, anaambia Issa jukumu lako wewe Issa. Ukiona sehemu yote kuna mahitaji ya madrasa nifuate.
madrasa.
Madrasa. Ndio mimi jukumu nilopewa kwa Diamond. Kwa hiyo Diamond Msoma safari wanataka madrasa. Waga ulizi. Sasa niamini Kibunda.
Milioni 5, 6, 7 zimekamilika.
Ndugu yangu msikiti wa Mtwara. Msikiti wa Mtwara wote amejenga Diamond.
Acha masiara bwana.
Hajawahi kwenda, hajawahi kufika. Na pesa zote kesha alipewa babake Harmonize. Mimi nilipewa fedha kwenda kununua ile maspika ile ya azana. Allahu Akbar, Allahu Akbar, na zile mic. Diamond katika watu ambao wanafanya mema kwenye dunia hii. Diamond unaweza ukamweka namba mbili namba kwanza.
Tumwache tu Mungu mwenyewe amue siku ya
Allah mwenyewe, Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua amweka wapi Diamond. Diamond wewe. Hii hatari ujue. Balaa. Mimi September nalia. Ushakukaa sehemu ukafikiria maisha ubini uito na Issa Nasibu.
bado.
Unaumia. Ndugu yako.
Alikosea watu jizaliwa.
Akomesa usije wewe ndugu yangu. Wewe ndugu yangu. Sikuachi.
Meblaza usiku kanitimua kabisa. Sikutimui. Wewe ndugu yangu. Naumia. Bro. Bro, nimeagiza mashuka yangu ya kulalia Guangzhou yaandikwe WCB. Yaani kila na kwa mashuka yangu ni WCB. Alafu pembeni na picha za Platinum. Yaani shuka zangu za picha za Simba.
Sawa. Tumalizie hii
Mapenzi ya kweli yako moyoni.
kutoka kwenye moyo.
Na mtu anakupenda umwangalia usoni. Anaumia. Platinum, Simba. Binadamu wewe.
Okay, sawa.
Bongo.